Karibu kwenye time ya mastori bwana. Leo tumebahatika mpaka kufika pande za Kinondoni. Tumekutana na ndugu yetu wa kuitwa Mabango Kingdom. Huyu bwana kajihide sana. Watanzania wanauliza bwana, huyu bwana toka aachwe imekuwaje? Hebu kamwangalieni jamani, si ikawa yuko kitandani tu, yupo hoi. Lakini tumemkuta hapa ndugu yetu, harakati zinaendelea. Kama kuna changamoto yoyote nadhani atatuambia mwenyewe na tutakwenda kuzungumza naye mengi. Mabango, uko poa ndugu yangu?
Niko poa ndugu yangu, nashukuru Mungu.
Mungu anasaidia.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Watu wanasema huyu bwana toka aachwe, mbona purukushani
Ah, sasa ndo hivyo ndugu yangu.
purukushani nyingine za kazi nini, wanaona una posti posti nini, lakini nasema sasa mambo ya mapenzi nini kayaweka kwanza pembeni nini.
Eh, zinaenda. Ah, mapenzi. Ah, I see. Tuna force kwanza ndugu yangu.
Hatari. Una force
Eh, tuna force kwanza. Tuna force maisha kwanza, tuna force kazi, mambo mengine yaendelee. Hayo mapenzi yatakuja tu, si unajua kama kawaida mzee.
hivi. Ni muda gani sasa hivi tokea uwe single?
Kwani wewe alikwambia mimi niko single nani?
Kwa unatuambia haupo single.
Muda mrefu tangu kipindi kile unajua. Eh, tangu kipindi kile kaeka za hapa na pale. Basi alhamdulillah.
Na kuna mtoto wa watu bado aliyekushawishi?
Mtoto wa watu. Mtoto wa watu alionishawishi. Mtoto wa watu. Hebu tuendelee, tutaendelea, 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 tutaendelea.
Anafikiria Sawa, ni mara chache wanasemaga bosi kumkuta site. Lakini leo tumekuja hapa bwana, wewe tumekukuta site na upo unasimamia harakati na nini. Nadhani ni kitu ambacho wanafanya wamiliki wachache sana wa ofisi nyingi. Leo tupo bwana kwenye duka la mwanao, umeniambia ni ndugu yako.
Yani short story ni kuwa unajua mimi nimekuza vijana. Kuna wazazi walikuja, wengine waliniomba kwamba tunaomba bwana utufundishe watoto wetu na kila kitu. Kwa nikawapokea, nimewapiga msasa, wameiva. Kwa hiyo hata mimi nakuwa proud nikiona vijana wangu wanafanya kazi. Ila mimi sasa sio yule bosi mkaa kiti. Yani mimi ni yule mtu ambaye vijana wangu wenyewe nawaambiaga, yani naweza kuwaelekeza kitu wakafanya, lakini finishing yote naifanya mimi mwenyewe. Hapa ninapoongea kuna vijana nao wako site vile vile. Kwa kule nimewaacha, nimeenda kuseti kila kitu kiko sawa, nimewaacha, nimekuja huku na hao vijana kama unavyoona hapo wanafanya kazi. Mpaka nihakikishe kabisa finishing nimefanya ndo naondoka. Kwa hiyo mimi kazi yani lazima finishing nifanye mwenyewe. Yeah.
Naona baba bango zito sana juu pale.
Hatari sana.
Tujakamatana muda bwana. Nakumbuka last time niliona video yako ukiwa umempigia mama yako mzazi simu, ukiwa unamwambia kwamba unataka umpeleke Gigy Money ukamtambulisha kama mwanamke wako. Naona mama alishangaa kinoma na wengine wakasema hii mbona kama Mabango anatuchezesha hivi, mbona mama pia kama mama mkwe kachangamka sana.
Ndo mamangu, yani sisi familia yetu sio tu mama, hasa wewe baba ndo kiboko. Yani sisi familia yetu sisi tuko wacheshi sana. Yani tuko wacheshi vibaya mno. Yani kwanza hata nyinyi wanangu siku moja mkija nyumbani kwetu mkikuta babangu na mamangu the way ambavyo wanaishi, yani nyinyi hamwezi kuamini. Kwa sababu bahati nzuri wameoana ni watani. Yani umeona ninavyoongea mimi na mamangu, yani yule mwenzako anaongea kama mimi ni mtani wake, si nimechukua kabila la baba. Kwa hiyo sisi ni watani. Kwa hiyo yani mamangu anavyoisha babangu anasema mtu na mshikaji wake au masela au wauni, yani ni watu fulani ambao kila kukicha yani wao ni huyu kampa neno huyu kampa neno huyu kampa, kwa hiyo ndo maisha. Kwa hiyo yule ni mamangu mzazi kweli kabisa. Ni mamangu.
Haujafikiria kwamba labda ile video ukipita nayo ukipanda kwenye mitandao Gigy akaiona atakumind labda na timbwili lake lile atakuachia?
Kiukweli mimi huwezi ukaamini. Ujue kabla ya kurekodi ile video tulikuwa tuko na story tunapiga mimi na mama jana yake. Vipi sasa inakuwaje kwa sababu mama anatamani kabla hajafariki au hajaondoka kiki, yani aone ndo harusi yangu, sawa? Kwa tulikuwa tunaongea, si unajua wazazi tena, kwa tulikuwa tunaongea ki mtoto na mama yake. Kwa sasa ile tukakaa siku ya kwanza, siku ya pili mimi ndo nikampigia ni, afu sijui hata ilikuwa sio ilikuwa naangalia nini, nikaona Gigy kuna vitu alikuwa anaviongea. Kwa mimi nilivyoviona nikasema ngoja nimzingue mama kwamba nataka nimuoe hapa. Yes, nataka mimi nioe, nataka nimuoe. Bwana akaondoka nayo. Kwa mimi nilipost it's like funny. Kwa hiyo sidhani hata kama Gigy yeye mwenyewe anaweza akachukulia very serious kiasi hicho, lakini mimi nilipost kama funny tu. Yeah.
Haukuwa serious pia.
Kuwa serious kwamba kuwa na mahusiano na Gigi au kuwa serious kwamba nilikuwa namaanisha?
Kwamba yani ile kwamba kweli ni kumaanisha kweli kwamba unamtaka Gigi kweli.
Hapana, sasa Gigi si yupo kwenye mahusiano na mtu mwingine, alafu unajua mimi naheshimu sana tukiwa kwenye mahusiano. Kwa hiyo mimi niliposti tu funny. Au unataka kuniweka mwanangu kwa Gigi?
Pengine umeshawishika ndugu yangu.
Niambie unataka kuniweka kwa Gigi?
Kama umeshawishika, wewe ukimtazama Gigi unaona kabisa siku moja unaweza kukaa.
Ni mwanamke mzuri, ni mzuri. Unajua kuna watu wanashindwa kutofautisha. Unajua kuna maisha ya mitandaoni, alafu kuna maisha ya mtu yale mwenyewe binafsi. Sasa wengi unaweza ukamjaji Gigi kutokana na maisha ya mitandaoni ni, lakini mwenyewe ana maisha yake binafsi kabisa tofauti na yale ambayo watu wanamuona. Sasa tukija kwenye mitandao unaweza ukamkataa. Ila tukija sasa kwenye reality hivi, mbona Mnyamwezi Gigi ana noma.
Mnyamwezi sana.
Mnyamwezi ana noma.
Iko vizuri.
Iko vizuri sana.
Dada yetu Isha Mashauzi bwana anaendeleaje?
Aendelei.
Ni vizuri.
Aendelei. Mimi sijui sasa.
Binadamu bwana, unajua?
Sijui.
Hamwasiliani.
Sasa tuwasiliane tunaongea nini?
Sila wanasema bwana kuvunjika kwa mahusiano sio kuvunjika kwa ubinadamu.
Wewe ex wako unaongea naye?
Ni nawasiliana naye
Basi mimi hatuwasiliani, hatuna story. Na kwanza tutaongea nini?
kabisa.
Hatuna story.
Hamwezi.
Yalotokea yametokea, yalichofanya kishofanyika, yani yameisha, tushafunga ukurasa, mambo mengine yanaendelea. Yeah, so unajua mwanangu hatuwezi kusimama hapo hapo.
Yeah.
Tunaendelea tu na maisha mengine. Kama hivi kazi alhamdulillah tunashukuru, katusaidia, kazi zinananiliu, zinafunguka. Kama hivi hapa leo mmekuja kwenye duka la ndugu yangu hapa. Tunapiga dude hapa, tunapiga bango. Mwanangu anauza masimu, manini manini, upo Kinondoni hapa. Yaani ndo kazi hizo ndugu yangu. Hizo ndo shughuli, si unajua?
Yeah.
Kwa mapenzi kwanza.
Basi.
Achana naye.
Kuna wale wambea bwana walikuwa wanasema kwamba huyu kafuata kula ubwabwa, huyu kafuata kulelewa. Sasa ni muda mrefu tokea yale mahusiano yamevunjika. Wale ambao walikuwa wanahisi hivyo sasa tunawaambiaje? Tunaendelea kula ubwabwa kama kawaida.
Yani sasa ndio yale nilichokuwa nimekwambia kwamba unajua huwezi kumnyamazisha kila mtu. Yani sasa uende kwenye Instagram pale kila au YouTube uanze kila mtu huyu kigasi sijui anakula ubwabwa sijui anafanyaje analelewa, huwezi kuna ni kila mtu. Kwa hiyo cha msingi wewe fanya kazi tu, kazi ndio itajionyesha. Kazi ndio itasema kila kitu kwamba bwana mshikaji kumbe mbona fight. Alafu watu wengi mbona wanajua mimi fighter na kila kitu. Nyewe si mmenikuta mzigoni hapa. Si ndio? Mtu mwingine ambaye hajui saizi mimi nafanya kusema saizi nalelewa. Lakini mmenikuta mzigoni, mimi napiga mzigo hapa fresh kabisa, kiroho safi.
Huwa zinakukata hizo kauli ukiziona.
Hazinikati kwa sababu mimi ni kawaida yani kwangu mimi. Kawaida sana hizo story haziwezi kunikata. Nishakuwa, ukishakuwa kuna yani unajua wapi unakanyaga wapi unakataa. Hazinikati. Na hazijawahi kunikata.
Ikitokea umedate, umeingia tena kwenye mahusiano, unatamani kudate na mtu tena maarufu au hutamani kuwa kwenye mahusiano na mtu maarufu tena?
Unajua ndugu yangu, ndugu mtangazaji, unajua hakuna mtu ambaye ana arrange kuhusu mapenzi au labda mimi moyo wangu. Mimi sijawahi kusema eti kwamba sasa hivi mimi mtu yote atakayenivutia awe star asiwe star, mimi ndo huyo huyo.
Bango bwana, kuhusu mahusiano unanificha ficha wewe. Lakini bwana, juzi pale tulienda kwenye kazi moja pale airport, ukawa umekula kepu fulani hivi na tukapewa kodi kwamba yule ni Mabango bwana kamfuata mtu. Tukajiuliza kwamba huyu ndo Aili nini ni wazile message. Kama kuna kodi unaificha ficha hivi ndugu yangu. Irene.
Nacheka kama mazuri ndugu yangu.
Irene.
Kwani wewe tuliona wapi? Ilikuwa airport? Sasa wewe unanifuata na makamera ndugu.
Sasa ni kwamba Irene hapendi mitandao.
Irene. Irene yule aloharibu yule.
Irene wa message.
Irene bwana ndugu yangu kaona mambo yameharibika, kwa hiyo kaja kwa kishindo sana. Kaja kwa kishindo sana. Mimi nilienda kumpokea mgeni. Siku nilienda kumpokea mgeni wangu.
Ambaye ni Irene.
Jamani. We. Ele watu mgeni wangu alinionea huruma, akaona mbona unapata shida.
Ambaye ni Irene.
Kwa hiyo nikaenda kumpokea. Nilienda kumpokea.
Alikuwa kama unapata shida.
Si labda anaona yeye ndo akasababisha matatizo, kwa hiyo kananili upo.
Aliwaze liwaze.
Kwani wewe si ulikuwa peke yangu ndugu yangu, si ulikuta niko peke yangu?
Ulikuwa na Irene bwana. Tumempokea. Hivi mna muda gani tokea mfahamiane? Yaani tokea kipindi kile cha message message Irene.
Na nani?
Au mna muda mrefu tokea mfahamiane?
Na Irene.
Tufahamiane vipi sasa, kama washikaji, kama marafiki?
Eh, yani nataka kuwa wa marafiki washikaji ni
Kama washikaji tu kipindi kile sasa yeye mambo yalivyokuwepo hivyo ikabidi ni block nini. Kwa hiyo akaenda akatafuta namba nyingine akanitumia message moja ndefu. Kwa hiyo nikawa naisoma nikaona haina wezi.
Okay.
Kwa hiyo nikamunblock, tukaanza kupiga story nini, akawa ananiambia sorry na kila kitu. Bwana samahani, sikuwa najua kama hivi na hivi. Kwa hiyo tukawa tuko washikaji, unajua zile. Na tumekuwa washikaji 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 kipindi kile washikaji, akasaka akaondoka. Alivyoondoka hapo tulikuwa tujaonana, yani alinitafuta kipindi upo kule, kwa sababu kwenye ile vanga vanga alihisi kama anaweza kwa hiyo akasafiri akarudi, aliogopa akaondoka, akaona huyu sasa yeye kishawaka.
Ah, aliogopa eh. Kisha waka.
Kwa hiyo alivyotulia ili jambo lilivyokuwa tunaongea fresh, akaja. Kwa hiyo alikuja kama rafiki yangu, alikuja kama mwanangu, akaniambia basi naomba unisaidie kumwambia mimi siwezi kuja kwa sababu saizi bwana unajua zile. Akaniambia no fresh, kwa ndo maana siku uliona nilimpiga kepu na barakoa. Nikampokea kama mshikaji tu.
Anakupenda sana hivi. Onekana hivi ni anakupenda sana mzee wangu.
Kwa nini ndugu yangu?
Eh, si ndo kama hivyo.
Hamna huruma tu. Huruma za hapa na pale basi. Kwa mwanangu, mshikaji wangu. Mshikaji wangu sana.
Mshikaji wake ambaye anakupenda sana.
Ananikubali. Ananikubali.
Na ulivyompokea mlienda wote nyumbani kwako?
Hapana, tukaenda kwangu. Yes, nimekwambieni anafikiaga kule na niliu. Yes, anafikiaga Masaki kule ndo nani kwake kule ndo kuna apartment yake ndo anapofikiaga yani akifika.
Kule enda naye hadi kule.
Nilimsindikiza hadi kule afu mimi nikaondoka. Kwa sababu yeye hana usafiri huku.
Ukaondoka.
Kwa hiyo ilibidi atumie usafiri wangu kama mshikaji.
Yeah, kama
Kwa hiyo nikaenda kumchukua. Nikampeleka mpaka Masaki, mimi nikaondoka zangu. Nilikaa kafu zuri, nilikuwa na washikaji hivi. Nilikuwa na washikaji kama wawili, kwa hiyo tukaenda nao. Kwa hiyo tulipotoka pale tukaondoka. Kwa hiyo hakuna mchongo wote yani.